Hata Yesu mwenyewe hakushinda kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu.
Even Jesus himself have never overcome because he was child of God.
Jesus Christ was a man of prayer.
Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa maombi.
He started with prayer.
Ameanza na maombi,
He lives with prayer.
ameishi kwenye maombi
And he end his life in prayer.
na amemaliza maisha yake na maombi.
Ukishaona maisha yako ya maombi yamepigwa,
When you see your prayer life has been attacked,
jua tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna shida.
no, already in the spiritual realm has a problem.
Hujisikii kuomba hivi.
You don't feel like praying.
Unaona kama una hoja ya kuombea.
You feel like you don't have agenda to pray.
Kama una hoja ya kuombea, hoja za kuombea ziko nyingi sana.
If you don't have agenda to pray, agenda of prayer, there are many.
Ombea hata watu wengine.
Pray even other people.
Yesu Kristo, maandiko yanasema alikuwa anaweza kukesha usiku mzima mpaka asubuhi.
Jesus Christ, the word of God say he can stay awake the whole night until the morning.
Ni rahisi sana tukafika mahali tukasema ya kwamba kazi hizi nizifanyazo na nyingine kubwa zaidi ya hizi mtazifanya.
It's so easy to point.
Ni rahisi sana.
It's easy to say that the mission I'm doing, the great one I'll do.
Lakini naomba nikwambie, haitokei kwa sababu umemwamini tu Yesu.
It's easy. It doesn't appear because you believe Jesus Christ.
You must go beyond prayer.
Unatakiwa uende zaidi ya maombi.